Madhumuni ya ujenzi wa barabara unganishi katika daraja la Sibiti kwa kiwango cha lami na mkataba wa ujenzi wa barabara Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa sehemu ya Naronga hadi Doroto na Itigi hadi Mkiwa ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu kama alivyosema wenzangu. Pia serikali imelenga kuendelea na kukamilisha mkakati wake wa kuunganisha mikoa kwa barabara za lami, ambapo kwa miradi ambayo mikataba imesainiwa leo tunaelekea kuunganisha Singida na Mbeya na kwa upande mwingine Singida na mkoa wa Simiyu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ujenzi wa barabara unganishi katika daraja la Sibiti utakapokamilika utasaidia kuondoa adha za usafirishaji wa mizigo na abiria na kuongeza usalama kwa wote watakaotumia daraja hilo pamoja na kukuza biashara mbalimbali katika maeneo hayo. Barabara unganishi katika daraja hili zitasaidia pia kuunganisha na kuboresha hali ya usafiri wa wananchi wetu na usafirishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na mazao ya misitu kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa ya Singida pamoja na mikoa jirani ya Manyara, Simiyu, Shinyanga, Arusha, Dodoma na Tabora kwenda maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, vile vile ukamilishaji wa ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya kutoka Mbeya hadi Makongorosi yenye urefu wa kilomita 111, hivyo ujenzi wa barabara Itigi hadi Mkiwa ambayo ni sehemu ya barabara inayotoka Mbeya kupitia Makongorosi, Rungwa, Itigi hadi Mkiwa utapunguza muda na gharama za usafiri kwa wananchi na bidhaa mbalimbali kutoka mikoa ya kanda za Ziwa kwenda mikoa ya Mbeya, Iringa, Katavi na Rukwa pamoja na nchi za jirani za Zambia, Kongo na Malawi. Pamoja na manufaa makubwa niliyosema, pia inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi watakaotumia barabara hizo na maeneo ambayo yanapita barabara hiyo au barabara hizi zitakuwa kwa asilimia kubwa sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba miwili. Mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara unganishi katika daraja la Sibiti lenye urefu wa kilomita 24.83 kwa kiwango cha lami na mkataba wa ujenzi wa barabara Makongorosi Rungwa Itigi Mkiwa sehemu ya Naronga hadi Doroto kilomita 6 na Itigi hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 25.569 kwa kiwango cha lami. Miradi hii miwili itapokamilika itaongeza jumla ya kilomita za lami 56.399 katika mtandao wa barabara zenye kiwango cha lami. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara unganishi katika daraja la Sibiti yenye urefu wa kilomita 24.883 itajengwa na kampuni ya Chiko ambayo muda mfupi uliopita wameweka saini hapa kwa gharama ya shilingi takriban bilioni 21.776 bila kujumuisha kodi ya ongezeko la thamani, na utachukua miezi 18, na tunavyomfahamu mkandarasi huyu atamaliza kazi hiyo kwa muda mfupi kama ulivyopangwa. Vile vile tumeshuhudia muda mfupi uliopita utiaji saini wa mkataba kuanza ujenzi wa barabara ya kutoka Naronga hadi Doroto na Itigi hadi Mkiwa kwa kiwango cha lami ambao utahusisha jumla ya kilomita 31.569. Mkandarasi vile vile ni Chiko ambao atafanya kazi hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 39.988, na kazi hiyo itachukua miaka miwili, na kama nilivyosema Mkandarasi huyu ana uwezo mkubwa sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge alisema hapa kwamba baada ya kazi hii ili kuunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Mbeya kutabaki kilomita 356.1. Mheshimiwa mbunge, ndugu wananchi, naomba niwahakikishie kwamba serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba kipande hicho kinaijenga kwa kiwango cha lami sio muda mrefu. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge alisema kwamba hii ndiyo barabara ndefu kabisa. Ni kweli, lakini kuna barabara ndefu nyingine zinaunganisha baadhi ya mikoa. Lakini kwa uwezo mkubwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua barabara zote za kuunganisha mikoa na mikoa zinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Hivi karibuni mwezi wa sita tunaenda kutia saini miradi mitano mikubwa ambayo inaunganisha mikoa mbalimbali hapa nchini. Barabara ya kwanza ambayo tunaenda kuweka saini ni barabara kutoka Handeni, Kibirashi mpaka hapa Singida yenye urefu wa kilomita 462. Ninavyoongea mkandarasi ameshapatikana. Ni mradi wa kihistoria, kilomita 462 tunaenda kujenga kwa wakati mmoja. Katika historia nchi yetu haijawahi kutokea. Siku zote tulikuwa tunajenga kwa vipande vipande, kipande cha kilomita 70, kipande cha kilomita 100 baadhi ya maeneo, lakini hii tunaenda kujenga kwa wakati mmoja kilomita 462. Hii ni rekodi mpya. Ndugu zangu, vile vile tunaenda kuweka saini mwezi Juni mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Arusha mpaka Kongwa Junction yenye urefu wa kilomita 438. Tunaenda kujenga kwa wakati mmoja. Ndugu zangu, tunaenda kusaini mwezi huu wa sita vile vile barabara kutoka Mbulu, Haydom, Sibiti, Simiyu, Sibiti mpaka Simiti Bridge, nayo ina urefu wa takriban kilomita 400. Tunaenda kuweka saini tena mradi wa kutoka Ifakara, Lupilo, Malinyi, Lumecha hadi Namtumbo takriban kilomita 480. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Ndugu zangu, katika historia ya nchi hii haijawahi kutokea. Kwa wakati mmoja tunaenda kusaini miradi yenye urefu wa kilomita 2034. Katika Wizara ya Ujenzi kwa kawaida kila mwaka sisi tunasaini miradi yenye urefu wa kilomita 350 mpaka 400. Lakini mwezi Juni tunakwenda kusaini miradi yenye urefu wa kilomita 2034. Kama Mheshimiwa Rais ameweza barabara hizo, hawezi kushindwa na kilomita 356. Haiwezekani. Kwa vile tunaamini mapema mwakani tutaanza kuja kusaini kipande hichi kilichobaki. Ndugu zangu, ninaomba mtuamini, Mheshimiwa Rais yuko makini na yuko imara na atahakikisha kwamba nchi hii inajengwa miundombinu ya kisasa, miundombinu iliyo bora. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba mambo yako sasa ni mazuri. Mambo yako ni mazuri, na waheshimiwa wabunge wote ninajua hizi barabara mlikuwa mnazipigia maneno mengi bungeni, lakini sasa tunaenda kuandika historia mpya. Waheshimiwa wabunge, kwanza Mheshimiwa rafiki yangu Francis, umeleta ombi kwamba tukujengee kilomita 10 na kufungie taa. Ombi lako tumelikubali, tunaenda kuifanya, na hivi sasa narudi kwenye budget. Kama hiyo haijawekwa vizuri, nitaweka vizuri ili na wewe sasa upate pale barabara kilomita 10 halafu uweze kupata na taa. Na tunafahamu kwamba ni wilaya pekee kwenye mkoa huu ambayo haijaunganishwa na barabara ya lami. Leo ilikuwa tunaizungumza sana, Naenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba sasa jambo hili limekamilika na wilaya yako itakuwa tayari imeunganishwa kwenye barabara za lami za mkoa ama itaunganishwa na mkoa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama naye ameongea kwamba mkandarasi anakuja kufanya kazi, lakini ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba vijana hawa hawapati kazi. Na imenigusa sana kusikia ule mradi mkubwa unaopita hapa wa SGR wamepata vijana tu 15. Hii sio jambo zuri. Huu sio ungwana. Huu sio ustaarabu. Serikali inawekeza pesa nyingi kwenye miundombinu. Kwanza ni kujenga miundombinu, lakini pia ni kutoa ajira kwa vijana wetu. Kwa vile mwenyekiti, hili la SGR ninalichukua, tunakwenda kulisawazisha na nitakupa jibu. Mheshimiwa mwenyekiti, kuhusu mradi huu, kwa vile mkandarasi yuko hapa na meneja wetu wa mkoa yuko hapa, ninaomba nendeni mkakae muhakikishe kwamba vijana hao hapa wanapata kazi, na viongozi wetu wanaotoa zile hati kwamba huyu ni mkazi wa hapa, kila mtu ana haki, lakini ninaomba mujipange vizuri kuhakikisha kwamba kazi wanapata kwanza vijana wa hapa. First priority tunawapa vijana wetu wa hapa Manyoni. First priority tunawapa vijana wetu hapa Itigi. Hiyo ni muhimu sana. Kwa vile hili tumelichukua, tutaenda kulifanyia kazi. Naamini TANROADS manager pamoja na mkandarasi watalifanya jambo hili na tatizo hili litaisha kwa kiasi kubwa. Mwisho kabisa, ninaomba sana mkandarasi, tumekupa heshima kubwa na utalipwa pesa mzuri. Tunaomba ujenge barabara yetu kwa viwango vilivyo au tulivyokubaliana. Tunaomba ujenge barabara hii kwa muda tuliokubaliana. Kama barabara hii tumekubaliana ya kwanza miezi 18 imalizike miezi 18. Ya pili hii kama tumekubaliana miaka miwili imalizike kwa miaka miwili. Hatuna wasiwasi. Chiko ni kampuni mzuri, Chiko ni kampuni yenye uwezo, na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba mutaimaliza barabara hii kwa muda uliopangwa. Mwisho kabisa, TANROADS mkoa, msimamieni mkandarasi huyu. Hizi pesa ni za Watanzania. Huyu tumempa kazi, lakini sisi tuna wajibu wa kusimamia mkandarasi huyu. Kwa vile TANROADS mkoa, ninaomba sana tengeneza timu nzuri, tuangalie value for money. Pale mkandarasi anapoharibu lazima tusawazishe, kwa sababu siku ya mwisho wa siku barabara hii ni yetu. Barabara hii tunataka kuona kama imesanifiwa itumike kwa miaka 25, itumike kwa miaka 25. Kama miaka 40 itumike miaka 40. Tuna wajibu mkubwa sana wa kusimamia mkandarasi. Sina wasiwasi kwa TANROADS manager, najua una uwezo mkubwa na una timu mzuri, ninaomba tufanye kazi hiyo. Mwisho kabisa, ndugu viongozi, wageni waalikwa, ninapenda kuwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Singida na wilaya zake, wananchi wote kwa mapokezi mazuri mlionipatia mimi tangu niingie mkoa wa Singida. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.